Simba walipoteza tochi ambaye ni Robertinho mapangoni, Yanga nao wamekuja kupoteza tochi ambayo ni Gamondi. Waliwacheka Simba, oh, mnamfukuza kocha kwa sababu tumewafunga, sijui nini, sijui kitu gani. Umeona? Mwaka huu nao alichokifanya Simba nao wamerudia kile kile. Scenario ya kufungwa mechi mbili mfululizo za klabu bingwa waliwacheka Simba. Tumepigwa na Ulaya tukaja tukapigwa Dar es Salaam. Wakawacheka Simba, Simba akajitutumua, akajipanga, akafuzu. Sasa na wao kimewarudia kile kile. Mimi nina uhakika Algeria Yanga atoki. MC Alger. Si umeelewa? Sababu wale jamaa kwenye ligi yao wako vizuri. Na nadhani ndio wanaongoza ligi au wanashika nafasi ya pili au ya tatu, wako kwenye tatu bora. Na wana kikosi bora. Kwa akipigwa na kule, tafsiri yake Yanga karudi kwenye scenario ya Simba. Kwa hiyo hakuna kuchekana sasa, na yeye kapigwa mechi mbili. Simba sasa atakuwa anamwambia haya, jitutumue na wewe kama nilivyojitutumua mimi, uende robo. Yanga anaweza kumgeuza TP Mazembe, sisi tulimgeuza Vipers. Anaweza kumgeuza TP Mazembe nje ndani. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga mwaka huu biashara yake ameharibu hapa hapa. Kwa sababu hii advantage kuanzia nyumbani, maana yake ni advantage kwako wewe, mkubwa umeheshimika, mtu kakufuata. Alitakiwa ashinde hata kigoli kimoja kama Simba alivyoshinda. Lakini kikubwa uwe na pointi ngapi?
Tukija kwa upande wa
Na walivyokuwa watu wa ajabu. Simba kashinda goli moja bila la penalti, wanamcheka. Yaani mtu aliyokuwa na shilingi 200 mfukoni anachekwa na mtu aliyokuwa hana hata 100. Yaani mwenzio amekula ugali na chumvi, sawa, ameshiba. Wewe hata huo ugali na chumvi uji una. Unamcheka aliyokula ugali na chumvi. Sasa wewe una akili kweli? Kwa wao sio watu wa mpira. Kwa mimi ninaamini kabisa wanakwenda huko, wanaenda kupigwa. Mama katoa ndege, lakini ndege ile inaweza ikarudi na hasara.
Tukija kwa upande wa Simba Sports Club, mchezo wa kwanza amepata alama 3. Mechi bora kabisa, lakini baadhi ya watu hawajaridhishwa na performance ya Simba. Una kitu gani cha kusema hapo?
Hao sio watu wa mpira. Klabu bingwa nishazungumza, klabu bingwa hakuna mpira. Mashindano ya CAF mpira hakuna, ni plan, ni game plan.
Unaweza ukacheza vizuri na usipate matokeo.
Umeona mechi ya National na wale Abidjan? National kashinda 4-2, lakini umeona? Ukiangalia ile mechi unaweza ukasema National kapigwa. Lakini kumbe mtu kashachezea chuma 4. Wale Abidjan wanakuja wanacheza wao mpira, National akiupata counter attack kamba wanarudi. Yaani ndio mpira unachezwa hivyo, mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa ni game plan na strategy. On the pitch na out of the pitch. Umeelewa? Uongozi unatakiwa utimize majukumu yake kwenye kuiplani mechi. Benchi la ufundi linatakiwa utimize majukumu yake, wachezaji wanaenda kumalizia shughuli pamoja na mashabiki. Mashabiki na wachezaji wanaenda kumaliza mechi uwanjani pamoja na benchi la ufundi. Uongozi una plani mechi. Jamani, mechi twende hivi, twende hivi, twende hivi. Kwa pale hamna ufundi yani. Pale ufundi ni techniques. Yaani timu bora inayopata matokeo kwenye mashindano ya kimataifa ni ile ambayo ina benchi la ufundi bora, lenye mbinu bora na lina wachezaji bora wanaochukua mbinu bora kutoka kwa mwalimu bora, wanaenda kuzifanyia kazi kwenye uwanja, ndio wanapata matokeo. Kama mwalimu wa Simba Fadlu kaenda away na El Hilal Tripoli, kazuia mwanzo mwisho kwa karudi na sare. Karudi Taifa kamtia chuma tatu. Tena kwa discipline kubwa, wanacheza wao El Hilal Tripoli, watu wanapiga kamba wanarudi. Umeona goli la Barua counter attack. Goli la Teba counter attack. Umeelewa? Kwa sababu wale walivyoanza kupata goli tu tayari wale wakaamini kwamba Simba tunaiweza, tutafute goli nyingi. Matokeo yake watu wapiga counter attack wanawafunga. Wakachezea chuma tatu. Tumeingia makundi. Kacheza mechi ya makundi katangulia kupata goli. Alipopata goli tu biashara imefanya nini? Imekwisha. Kipindi cha pili karudi kazuia. Umeelewa? Hao ndo walimu bora. Na ndio maana niliwaambia mechi ya Yanga na Hilal Omdurman kinachocheza ni mabenchi ya ufundi. Yaani kama benchi la ufundi la Yanga ni bora, basi litapata matokeo kwa benchi la ufundi la nani? Wachezaji ni watekelezaji tu wa zile mbinu unazowapa. Ukiwapa mbinu bora, wakizifuata na wakazifanyia kazi, wanapata matokeo. Ukiwapa mbinu mbovu, utaambulia nini? Utaambulia ubovu. Kwa benchi la ufundi la Yanga ni bovu. Ndilo lilopelekea timu iende ikapotee. Si umeelewa? Kwa mwisho wa siku Simba pointi 3, Huyu ambaye hajalizika akatafute aende Barcelona. Barcelona si anataka mpira mwingi, aende Barcelona, Man City. Huyo Guardiola tu sasa hivi naye sometime akishinda goli moja mbili anapaki basi. Mpira sasa hivi plani. Mpira vitu vitatu: commitment, space na time basi. Zuia, ujue at what time do you defense, at what time do you hold, at what time do you attack. Basi ndio mpira wa sasa hivi. Na mwaga jasho lako. Umepata nafasi, tengeneza nafasi, tumia nafasi, zuia nafasi. Ndio Simba ilivyo sasa hivi.
Hivi tumalize na ile hapa GBS 4. Katika kundi lenu sasa umezungumza kwa habari ya Young Africans kwenye kundi lao, tuje kwa upande wa kundi lenu ninyi. Aliyekuwa anaonekana kibonde ni huyu Bravo, lakini amewasha kweli kweli pale. Unaiona nafasi ya Simba hapa kupenya na kuingia hatua inayofuata GB?
Kaka, hakuna timu zinazoiogopa Simba kama Waarabu.
Waarabu na
Yaani ule Bravo yule ndo mgumu ule kwa Simba. Mswali mwenzetu ule ndo tumetoa na jasho. Waarabu saa 10 taifa. Wamejisemea watu wa Tabora mayo.
Mayo mama.
Wale hatari. Waarabu ndio kabisa kwa Simba. Yaani mechi ile najua lile kama ingekuwa ni Waarabu wangetapikiana, wangepigwa hata 8. Wale wagumu. Umeelewa? Na wale wamesaidiwa na ndugu zetu hao kwenye game plan nje ya mechi. Ndio kidogo wameleta upinzani. Simba ni timu nyingine. Kwani nikuulize jambo, umeona wale hawa Bravo? Wale wanaenda kuchezea nyingi kule kule kwao. Simba ndio ilivyo.
Hapa mmepiga goli moja.
Unakumbuka Diagospo? Diagospo hapa tuliwafunga ngapi? Si 1-0. Wakaanza kuongea ongea, afu kwao tuliwafunga ngapi? Kwao pale pale 3-1 Mgunda. Tulianza nao kwao tukawatia 3-1. Walivyokuja hapa wamesaidiwa mbinu hapa tukawafunga 1-0. Si tunaharibiana mechi, tunaharibiana game plan. Ndio vinatokea vitu kama vile. Lakini I swear to God, wale Bravo wataenda kufungwa pale pale kwao. Tena Simba itakuwa bora away kuliko hapa nyumbani. Kama timu ya taifa ya Tanzania
Away Simba kwa vizuri kuliko ndani.
kuliko ndani. Wewe utakuja kuona mwaka huu Simba inawezekana akashinda mechi 2 ugenini na sare 1.
Na sare moja. Mapema kabisa mnatinga hatua inayofuata.
Mapema sana. Mechi 4 Simba ameshafuzu. Tunaweka historia ya 21 22 ya kina Miquissone na Chama bora. Sio Chama huyu marehemu. Chama bora. Chama huyu ameshaisha. Kashajiishia. Lakini bado tunamheshimu Chama kwa sababu ameifanyia makubwa Simba. Mimi mpaka leo Chama bado naendelea kumheshimu.
Nikushukuru sana GBS.
Asante sana.